Wazee wale mko hapa na mumeoa, mumelipa gharama ya kuwa na huyo bibi yako. Wale wa mama mko hapa na umeolewa, umelipa gharama kubwa ya kutoka kwenu na kwenda kuishi kwa kina bwana. Hiyo ni gharama. Na saa zingine ninapo reflect haya mambo, sichukui hii kitu kuwa kawaida, lakini huona kujitoa ama kujipeana kwa hali ya juu. Leo ninataka nihubiri nikitumia kitu naitanga the law of hermeneutics. The law of hermeneutics. Hermeneutics ni kuhubiri neno jinsi lilivyo, na kama nitatafsiri, nitatafsiri ndani ya neno, sitatafsiri nje ya neno. Leo si charismatic preaching wala si systematic preaching, systematic, lakini leo ni hermeneutics. Hermeneutics ni kutafsiri neno la Bwana jinsi lilivyo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na mko chini. Kwa nini mko chini hivyo leo? Ai, mko chini. Bwana asifiwe. Amen. Basi Luka 7, nataka tusome mistari kadhaa hapo. Luka 7 mstari wa 36 tuteremuke mpaka 50. Aha. Mpaka 50. Leo nataka tusome mistari hiyo yote. Nimekuambia leo ninahubiri nikitumia kitu naitanga law of hermeneutics. Hermeneutics, it is to preach the word of God as it is. Kama itahitaji interpretation ama itahitaji kutafsiriwa, ni ndani ya neno, sita tafsiri nje ya neno. Hiyo ndiyo hermeneutics. Basi nataka kuanza mstari wa 36, Luka 7:36. Worship that cost everything. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake, akaingia katika nyumba yake yule Farisayo akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye mahamu. 38. Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdodoshea miguu machozi yake na kuipanguza kwa nywele za kichwa chake, akibusubusu miguu yake na kuipaka yale mahamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angetambua mwanamke huyu amguzaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia Simioni, nina neno nitakalo kukwambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. 42. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simioni akamjibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simioni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidodoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, wala huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu mahamu. Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa ampenda sana. Lakini amesamehewa kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Bwana asifiwe. Nimesoma mistari mingi leo, lakini inaongea hadithi moja na inaongea na mafumbo. Na leo ninataka tuangalie huyu mama ambaye alipokuja kwake Yesu hakukuja mikono mitupu, Na alipoulizia akasikia mahala Yesu ameenda. Na Biblia inasema kutokana na somo hili chenye tunaweza kujifunza ni juu ya chupa hii ya mahamu. Na Biblia inasema haikuwa tu na manukato tu, bali ilikuwa saving ya huyo mama ya mwaka mzima. Chupa ya mafuta. Imagine, chupa ya mafuta, chupa moja, lakini gharama yake ilikuwa ni mshahara wa yule mama ya mwaka mzima. Kwa hivyo, kwa njia nyingine, alipopenda kwenda kwa Yesu, aliamua asiende mikono mitupu, lakini aende na kitu ambacho ni cha gharama mno na ni cha gharama ya juu. Aliamua ataenda kwa Yesu mikono mitupu. Number one. Number two, akaamua atakapofika pale atatoa kitu ambacho kitamgharimu mwaka mzima. Ask your neighbor, sadaka umewahi kuitoa, imewahi gharimu chochote katika maisha yako? Muulize, muulize, usimuogope, si ni jirani yako. Ehe. Leo tunaongea juu ibada ambayo inakugharimu kila kitu, inakugharimu kila kitu, kugharamika kila kitu, hautaelewa hata nikishinda hapa nikikuambia, lakini wacha tu nikupatie kwa mifano. Kuna watu tunaitanga kwa Kisungu ama kwa Kimombo contemporatives. Contemporatives ni watu wameakana maisha yao na wameenda kumtumikia Mungu na si na vitu vyao, maana hawana kitu, lakini wamejipeana waende wakamtumikie Mungu. Hiyo inagharimu maisha ya mwanadamu yote. Bwana asifiwe. Leo wewe umegharimika. Siku moja kijana moja alipenda msichana, na yule msichana nilimjua, nilikaa na yeye, niliishi naye kanisani, na kijana alikuwa ameokoka tu hivyo karibuni. Lakini nilipokaa na wao tukiongea, nikamwambia kijana, nataka uelewe hivi, huyu dada yetu ameilipa gharama ya juu, na wewe umeokoka tu hivi karibuni, hata haujalipia, haujaanza hata kujua kulipa gharama, kulipa gharama, kuenda hasara, kuenda loss kwa ajili ya Kristo. Na mtu anachezea wokovu wako, na vile umeenda gharama kwa ajili ya kuokoka, na vile umetumia miaka yako yote ndani ya Kristo. Basi acha tuangalie chupa hii ya mahamu. Haikuwa manukato peke yake, lakini kumbuka ilikuwa ni mshahara ya mtu ya mwaka mzima. Amen. Namba ya kwanza, hakujali maisha yake ya baadaye, alijali maisha ya hapo hapo, siku hiyo ambayo wamekutana na Kristo. Hiyo ndiyo aliona ya muhimu, na hiyo ndiyo ilimpendeza. Jambo la pili, alipenda kuabudu Mungu na mali yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa tunasemanga nina roho. Haleluya. Nimekuja na roho yangu kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Dada huyu alikuja na mali yake yote ya mwaka mzima kumwabudu Mungu. Okay. Na ninaongea namna gani? Mimi sihitaji ulete vitu zako ati uabudu Mungu na vitu zako, lakini mimi ninakufundisha the law of hermeneutics ya kwamba aligharimika, maana alijua ni lazima ukitaka kumfuata Kristo ugharamike, maisha yako uyapeane kwa Kristo. Ni wangapi leo wamelala hawakuingia kanisani? Ni wangapi leo wako na shughuli hawakuingia ndani ya nyumba ya Mungu? Ila wewe umeona ni vema siku hii uitumie vizuri. Bwana asifiwe sana. Huyu mama alipenda kuabudu Mungu na mali yake. Jambo lingine, wakati alivunja hiyo chupa, alisema hakuna kitu kingine ya gharama kama wewe Mwokozi. Imagine, kwa Kisungu dada yetu Karo atatuambia ni nini? Arabasta. Inaitwa hivyo, arabasta. Hiyo chupa ilikuwa arabasta. Kwa njia nyingine, ikivunjwa haiwezi ikalipewa tena, haiwezi ikafungwa tena. Nani anaweza kuniambia arabasta ni nini? Okay? Arabasta. Hiyo tu ni Kisungu. Si lugha, nisiongei Kiyahudi. Arabasta ni Kisungu. Fragile. Fragile, sorry. Ni kauli. Fragile kama hii tube.
Hii ikivunjika, kuna vile tunaweza kuiunganisha tena iwake.
No.
Tunaweza unganisha shikana hivi.
No.
Hata ukitumia muujiza mgani, it is an alabaster. So yule mama alipokuja na chupa yake ilikuwa alabaster. So na alijua wakati alivunja hiyo chupa alisema hakuna kitu kingine ya gharama kama wewe Mwokozi. Alikuwa tayari aivunje chupa yake na aanze kumpaka mahamu Kristo. Amen. Mshahara ya mwaka mwingine mzima. Zaburi 141 mstari wa pili. Psalms 141 verse 2. Zaburi hapa inasema tunapoongea juu ya kumwabudu Mungu, tunasema si kanisa limwabudu Mungu, lakini ni mimi na wewe umwabudu Mungu. Pasipo sisi, sio sisi, ni wewe umwabudu Mungu na mimi ni mwabudu Mungu. Huyu mama aliingia kwa Simeoni, ijapokuwa alikuwa mwenye dhambi, lakini alienda kwa shughuli zake binafsi. Amen.
Amen.
Hakwenda kwa hitaji la mtu mwingine, alienda kwa ajili ya hitaji lake mwenyewe. Na kanisani hatukujangi tuonekane, lakini tunaendanga kumuona Mungu, tunaendanga kumuomba Mungu, tunaendanga kumlilia Mungu. Mahali ambapo tumeamua tutakuwa tukikutana na huyu Mungu. Umefika hapo Psalms, Zaburi 141 verse 2. Sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Daudi ananena haya maneno, anasema sala yangu ama maombi yangu na ipae mbele zako. Mara ngapi tumeomba maombi na hatujui mahali yanaishia, lakini Daudi anasema sala yangu na ipae mbele zako kama uvumba. Uvumba ni manukato, uvumba ni product, ni kama sawdust, lakini ndani yake inaye manukato, inaye vitu zimechanganywa. Na wakati kuhani alikuwa anaakisha huo uvumba, ulikuwa unatoa harufu nzuri mbele za Bwana. Na ndiposa Daudi anasema sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, yani ikiwa na manukato mazuri. Kisoma kwenye kitabu cha Ufunuo inasema 5 5 3 8 5 inasema, naye kule mbinguni kukaonekana malaika mwingine akiwa na chetezo cha dhahabu, na pale mikononi na kwenye kile chetezo cha dhahabu ni maombi ya wateule, ili mkishaomba yakiingia pale ayachanganye na uvumba wa madhabahuni, ipae mbele zake Bwana. Daudi anasema sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Kwa hivyo kama tunaweza rudi hapa tena, tunaweza kuja na dhabihu ya jioni, tunaweza kuwa na dhabihu ya asubuhi, dhabihu ya mchana na dhabihu ya jioni. Anasema sala yangu na kuinuliwa kwangu kwa mikono mbele zako ikawe ni kama dhabihu ya jioni. Hebu turudi sasa kwa gharama ile mafuta, ya ile mafuta ilikuwa imefungwa na ikivunjwa haiwezi tumika tena. Vi kama unajua kuna dawa ukifungua haitatumika tena, ime expire. Naye yale mahamu, kulingana na wataalamu na kulingana na utafiti nimeufanya na masomo ambayo nimejiongezea huko ndani, nilijikuta yale mahamu although yalikuwa ya bei ghali sana, mshahara ya mtu kama wewe ya mwaka mzima ikishafunguliwa haiwezi ikatumika tena. Imagine, si kama imagine nimefungua alafu nitafunga, nitafungia, nitafunga, lakini yale mahamu hayangefungwa yafunguliwe tena. Ikifungwa ni hivyo, na iwezi ikavunjwa, na iwezi ikawekwa itumike tena, iwezi. Yohana 12 mstari wa 5. Sasa tuangalie conversation ya watu ambao hawapatikani kwenye kitabu cha Luka, lakini tukiingia kitabu cha Yohana 12 mstari wa 5 tutakuta watu ambao walikuwa wanaongea juu ya yale mafuta ambayo haikuwa yao. Tunapoenda madhabahuni wakati mwingine kuna watu hutuangalia tunaenda kutoa nini.
Kuna watu ambao hawaangalii chenye wao wanaenda kutoa mbele za Bwana, lakini wanaangalia wengine chenye wanachokitoa. Na hivyo ndivyo kanisa lile ambayo Yesu alikuwa pastor siku hiyo, kulikuwa na watu kama wale. Na huyu mmoja basi anasema hivi, Yohana 12 mstari wa 5, mbona mahamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Yaani aliona umuhimu wa haya mafuta, haya mahamu yauzwe, maskini wagawiwe. Mstari wa 6, naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotolewa humo. Hakuwa ndani yake, hakuwa na ile roho ya huruma, hakuwa anahurumia maskini, lakini alikuwa anataka zile dinari 300 zikitolewa, maana alikuwa treasurer, achukue zingine aibe kulingana na maandiko. Na basi hii ilimaanisha maisha yake yote. Kuabudu halisi huwa na gharama, na wenye kuabudu lazima wagharamike. Amen. Uliza your neighbor, leo umegharamika kufika hapa? Kuna watu wamelipa gharama. Hata wewe kutembea na mguu mpaka hapa ni gharama. Hata kama unaishi na hapa nyuma ya kanisa, umelipa gharama. Bwana asifiwe. Ni lazima tugharamike. Tukitaka kwenda kumwabudu Mungu, ni lazima kuwe na gharama. Ndiyo siku moja utakapohesabu gharama ya chenye umekifanya, usitamani kutomwabudu. Amen. Sitaki kuwastua, lakini wacheni niwaambie, every day, kila siku, maisha yako, miaka yako inakuangwa minus 1. Kama Mungu alikupangia utaishi miaka 300, leo ujue ni minus 1, inabaki tu 99, si ni kweli? So kuna gharama, na kama unajua ni minus, unaenda ukiminus, unaenda ukiminus, si unachunga wokovu, si unajielewa wewe mwenyewe. Na ndiposa siku nyingine nilihubiri ujumbe, sijui kama ni huku ama ni wapi, hebu ishi leo kama kesho kutwa unaenda. Sijui kama umewahi kuona msichana akiolewa kesho kutwa. Ninaongea juu ya Friday na anaolewa Saturday. Huyo msichana siku ya Friday shughuli zinakuangwa nyingi. Vijana wananga mambo, anyolewe nywele, suti ipigwe pasi, simamizi wake ako tayari, kiatu imemtoshea, socks ziko. Lakini wadada wana kazi nyingi. Once nilienda nikatembelea dada moja, na kwa sababu nilikuwa ninahubiri huko kitambo, nikaamua tu niwatembelee. Nikaambiwa ndio wale wako shambani wanalima. Kufika huko wanatoa viazi. Alafu nikakuta dada amevaa gloves. Nikamuuliza, aje, na leo kwani dada yetu imekuwa namna gani? Akaniambia hujui, hata nimekuona nikafurahia. Maana ni leo, kesho, kesho kutwa ninaolewa. So ninatunza kucha zisiingie mchanga, maana on Saturday naenda kufanya harusi. Si unaona mchungaji kuinua vidole mbele ya kanisa ikiwa na mchanga? Dada yetu kichekelee tu. Inakuanga hivyo dada, anza kujiandaa. Si unaona ni vibaya? Hata wewe mtu akuja kuinua mikono na vidole kucha ziko na mchanga na tuko madhabahuni, si unaona hiyo sio kitu kizuri? Kwa hivyo dada alitumia hekima. Dada alikuwa ameyombania, alikuwa amejiandaa na alikuwa hataki mambo ya aibu kwenye harusi yake. Wacha nikuulize, kama ungejua kesho hautakuwa, leo ungefanya namna gani?
Ningefanya
Ha?
Ningefanya
Ni kutubu? Ni deni? Ungefanya nini? Nguo ungefua, na unajua hizi haziendangi mbinguni. Kwa hivyo kufua nguo X. Ungefanya nini? Yaani ni vizuri, lakini naongea juu ya kugharamika. Ni juu ya kugharamika. Na ni vizuri kuabudu kwetu kuwa kwa gharama.
Bwana asifiwe. Hata kukuja hapa 1 hour ni gharama kubwa. Hata kukalia kwa hiyo kiti na umeacha sofa seti yako ni gharama kubwa. Hata kuingia nyumba kama haijakorogewa ni gharama kubwa. Umelipa gharama kuwa mahala hapa. Kwa hivyo usichezee ile gharama. Yule mama alijua mahali haya mafuta ninaenda kuyaweka, mwenye ninaenda kumwagia haya mafuta, si kutupa, nitatupa. Samueli wa pili 24:24. Second Samuel 24:24. Na hii ndilo neno ambalo hunivunjavunja moyo wangu. Hili ndilo neno husikia likinibariki na kuniinua. Maneno haya yananenwa na watu wawili, Arauna na Daudi. Na hapa Biblia inasema, lakini mfalme, huyu mfalme ni Daudi. Mumefika hapo? Oh, niende slowly. Okay, Samueli wa pili, Second Samuel 24:24. Haya, nasoma sasa. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa dhamana yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizozigharamia. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Daudi mfalme. Na unajua leo Ruto akisema hapa kutajengwa affordable housing, tutafukuzwa. Kila mtu ataenda hivi hivi, maana mfalme amefanya nini? Lakini wakati ilipofika wakati wa Daudi, Daudi alijua ni lazima pawe na gharama kwa ajili ya Bwana, na anamwambia Arauna hivi, la sivyo, maana Arauna hapo juu kuna yale maneno alikuwa anapendekeza, lakini Daudi alipoangalia akasema hapana. Kama ni ungesema he, hapa ni kubarikiwa tupu, hapa ni kubarikiwa, hakuna. Daudi alisema hivi, la sivyo kweli nitavinunua kwako kwa dhamana yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizo gharamia. Lazima, anasema ni lazima nigharimie sadaka za kumtolea Bwana, ni lazima niende gharama ndio niweze kumtolea Bwana sadaka, sio kwa sababu jambo lingine, niweze kubarikiwa. Na hapa anasema hivyo, Daudi akanunua hicho kiwanja cha kupulia na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Shekeli 50 by then kwa pesa nyingi, lakini akazitoa sadaka za kumtengeneza, za kuteketezea Bwana na mahala pa kupulia, na pamoja na wale ng'ombe akawanunua wote pamoja na kila kiwanja, ikawa ni mahala pa kumtolea Bwana sadaka. Wacha nikuulize swali. Sasa huyu Mungu hawezi akakula mali ambayo siyo yake. Huyu Mungu hawezi akachukua kitu chako akatae kukulipa. Anasema zenye zilianguka kwenye mchanga mzuri, moja ikazaa 30, ingine 60, ingine 100 folds. Ni lazima kugharama yako ipate uzao, ipate matunda. Hapa anasema baada ya gharama. Hebu tuangalie maisha huyo mama baada ya gharama. Maisha huyo mama ya kwanza, na baada ya kutoa hiyo mahamu, ijulikana kamwe mwenye dhambi. Aliitwa mwenye dhambi, na ndio hata jina lake libadilike, na ndio hata dhambi zake ziwe haziko tena. Biblia ama kulingana na hadithi tunajifunza, na hakutaka maisha yake ya kwanza iwe kikwazo ya kumwabudu Mungu. Amen. Uliza your neighbor, maisha yako ya kwanza na upusi. Usidigi sana, anaweza kukudharau. Usidigi, muulize maisha yako ya kwanza halafu hiyo maisha ya kwanza kabla haujaokoka ni ya kupendeza, yalikuwa mazuri. Okay, mimi sijui na yangu, msipende kujua maisha yangu ya kwanza. Mama huyu alitamani siku hiyo ambao amekutana na Yesu, aliyadharau maisha yake ya kwanza na akasema, kwa sababu maisha yangu ya kwanza ninayajua, ninaenda mbele za umati ambao Yesu alikuwa naye na mbele za huyu Yesu na watu ambao walikuwa pamoja naye, maana walimjua kama mwenye dhambi. Hakuaibika. Na unajua hata kwenda mbele za watu, hiyo si ni gharama ingine.
Kwa crusade. Crusade, nani anataka kuokoka ujitokeze. Bado hiyo ni gharama. Huyo mama hakuwa na haya. Maisha yake ya kwanza haikuwa kikwazo. Alikuwa amechoka na alikuwa anataka kupumzika. Na basi akaenda kumwabudu huyu Mungu. Luka 7:37 na 38. Mahali tulianza. Tunatazama, tunaangalia haya maandiko kuhusu huyu mama. Natazama mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya malimali yenye mahamu. Kumbe hata Simeoni alikuwa Farisayo. Farisayo a pagan, mtu ambaye hakumjua Kristo, na huko ndio Yesu alikuwa. Na sasa wachana na Farisayo, wachana na mwenye nyumba, kunaingia sasa mwingine mwenye dhambi kuliko hata mwenye nyumba, na wakiwa pale wawili. Ninapenda ile story. Yesu anamuuliza Simeoni hapo hapo, anamuuliza mtu mmoja. Kulikuwa na watu wawili, mmoja alikuwa na deni ya bwana yake ya ni shekeli ama dinari 100, na mwingine 50. Na anamuuliza kati ya hawa watu wawili, wakati waliambiwa basi wamesamehewa hiyo deni, ni nani alifurahia? Na Simeoni anajibu, ni mwenye alikuwa na nyingi, maana amesamehewa nyingi. Na basi hebu turudi sasa hapa tuone sasa huyu Farisayo, walikuwa wanakula, mama ameingia automatically na alileta chupa ya malimali yenye mahamu. Chenye amekuja nacho, although yeye mwenyewe amefika, lakini mikononi mwake ndio ameleta roho yake mbele za Bwana, lakini mikononi mwake ako na mahamu, ako na mafuta yanayonukia vizuri. Mshahara wa mwaka moja, alisema ni lazima nitoe kitu cha gharama kwa ajili ya wokovu huu, nitoe kitu ambacho kitaniguza mwaka mzima kwa ajili ya Kristo. 38. Akasimama nyuma karibu na miguu yake huyu mama akilia, akaanza kumdodeshea miguu machozi yake na kuipanguza kwa nywele za kichwa chake, akibusubusu miguu yake na kuipaka yale mahamu. Kuabudu. Hapa tunaona saini ya kuabudu. Kule kuinama, ama huyu mama hakuinama? Kwani Yesu aliinua mguu juu ndio apanguzwe, na machozi alikuwa anadondoka Yesu akiinua miguu juu. Saini ya kwanza ni kunini? Alipiga magoti, alinyenyekea na akaanza kudondokwa na machozi. Machozi mengine yanaoneshana repentance. Machozi mengine yanatoka ndani ya mtu yakionekana vile hiyo kitu imemuuma. Yaani alikuwa na jambo ndani ya moyo wake na machozi yake hayangezuilika. Acha niguse kitu kingine hapa ambacho huyu mama alikifanya. Mimi ninaonanga Nairobi City town, wakati mvua imenyesha, ni afadhali mama agongwe na gari kuliko nywele zake zinyeshewe. So hebu tuangalie mfano. Mama amechukua nywele zake huku machozi yanamdondoka na anapangusa Yesu na nywele zake. Kama umekaa karibu na mama ama dada, muulize wewe unaweza tumika, nywele zako zinaweza tumika kwa hiyo njia. Kimwanaume kikuja wazi kwa kipangusa na nywele yako. Anasema aja, si umuongeleshe, muulize kama zako zinaweza tumika kwa njia hiyo. Wengine wangetafuta mbinu ya towel, atafutiwe towel ajipanguse naye. Lakini mama aliona machozi yake yawe maji, nywele zake ziwe towel, na baadaye amwagilie Yesu mafuta. In other words, alikuwa anaandaa Yesu kwa ajili ya mazishi yake, kufa na kufufuka kwake. Alikuwa anamuanointi Yesu, na hakuna mtu mwingine katika Biblia aliwahi kumwagia Yesu mafuta isipokuwa huyu mama. Kwa njia nyingine alikuwa anamuandaa. Na ndiposa anamuuliza huyu Farisayo, nilipokuja hapa kwako ni kedheri tu umenipatia, lakini huyu mama hata maji ya kunawa miguu hukunipatia Simeoni, hata kama tunaongea. Na unajua mtindo wa Wayahudi, ukitembea kwa mtu ilibidi wale wa mama Waoshe wateule ama waliyeitwa. Sasa nitaiputi namna gani? Watumishi wa Mungu walikuwa wanaoshangwa miguu, baadaye anaingia ndani ya nyumba. Sasa Yesu alitumia law ya the Old Testament, anauliza Simeoni, nilipokuja kwako hata maji, na unataka usamehewe dhambi, lakini wewe hutaki kugharamika, hata miguu haukuniosha, haukuniosha. Kuabudu si juu ya utakatifu, lakini ni kujisalimisha mbele za Bwana. It is a sign of surrender. Kuabudu ni sign ya kusurrender. Huyu mama kuinama kwake ni sign ya kwamba amesurrender na ameinama chini. Baraka zilipatikana tu ile chupa ilipovunjika. Ilipovunjika ile chupa, basi kabla ya chupa kuvunjwa, harufu nzuri ya mahamu haingesikika. Amen. Mafuta ingine inakuangwa very, inaitangwa very what? Very kong. Ah, asante. Oh, umenisaidia. Very kong. Yaani ina harufu nyingine hata unaweza kuinusa sana upatwe na homa sababu ya ukali. Kabla ya chupa, na ilikuwa hapo, kabla haijafunguliwa ndani, harufu ya yale mafuta haingesikika. Lakini baada ya kuvunjwa, harufu ya mafuta ilijaa, sio kwa Yesu peke yake, lakini nyumba mzima ilijaa manukato. Yohana 12 mstari wa 3. Aha. Umefika hapo? 12 mstari wa 3, Yohana, Injili ya Yohana 12 mstari wa 3. Kifika hapo unaweza kunisomea huo mstari wa 3.
Nasema hivi: Basi Mariamu akatoa ratili ya mahamu ya nardo safi yenye dhamana nyingi, akampaka Yesu miguuni, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya mahamu.
Amen. Haya ndiyo mambo yalifanyika. Alipofika baada ya kulia na baada ya kumpanguza ile vumbi na machozi yake, baadaye akachukua ile chupa, na Biblia inasema ya ratili, akatoa ratili ya mahamu ya nando safi, na ilikuwa ya dhamana nyingi. Na Biblia inasema akampaka Yesu miguu na akamfuta miguu kwa nywele zake, akamfuta Yesu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya mahamu. Kwa hivyo tu sio Yesu peke yake alijua harufu nzuri ya mahamu, lakini hata nyumba na wenye walikuwa ndani ya nyumba walisikia harufu hii ya mahamu. Na Mungu anapotuvunja kama ile sasa chupa, utukufu wake anauachilia kupitia wewe au mimi. Bwana asifiwe. Mimi nimelelewa wakati mambo yangepatikana na yangetatuliwa kiroho. Na sasa sitaki kutumia mfano wa mimi, wacha nitumie mfano wa Anania na Safira walipoenda mbele za Petro na wale mitume, akiwa ameuza shamba yake na huku amebeba zile fedha, Anania anapeleka mbele ya Petro. Sasa hapa ndio ninasema Mungu anapotuvunja utukufu wake anauachilia kupitia wewe ama mimi. Wakati Anania alipoingia ndani ya nyumba ya Mungu, hakujua mitume wamepakwa, hakujua wale watumishi wa Mungu ndani ya ile nyumba hawakuwa na mchezo, walikuwa wameamua kumtumikia Mungu. Na ninaona tu neno ni moja, Anania anaulizwa, Anania, wakati kichaka kilikuwa chako, zilikuwa katika uwezo wako, na mbona sasa umeamua kumdanganya Roho Mtakatifu? Na wakiongea tu, Anania akagonga chini akafa. Nilikuwa ninasema Mungu anapokuvunja, dada yetu Mungu atakapokuvunja, ndugu yetu Mungu atakapokuvunja, kama ile chupa ya mahamu ya malimali, Mungu huachilia, anaachilia utukufu wake na unatembea pamoja na wewe.
Bwana asifiwe. Na utakapokuwa Mungu ameachilia utukufu wake juu yako ama uweza wake juu yako, hakuna kitu kinaweza simama mbele yako tena, maana utukufu wa Mungu uko juu yako. Zaburi 51 verse 17. Sasa hebu tuangalie sasa dhabihu, maana ni lazima tuvunjwe kama chupa ilipovunjwa, na niliwaambia ilipovunjwa haingeweza kuundwa tena, mafuta yale hayangeweza kuhifadhiwa, lakini yalikuwa yatumike yote kwa ajili ya Yesu. Imagine yote, hakuna kuweka akiba, hakuna kusema hiyo ingine na hiyo ushirika mwingine, lakini yalimiminwa juu ya Yesu yote yakaisha. Mshahara wa mwaka mzima. Zaburi 51 verse 17. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika. Hiyo ndiyo dhabihu ya Mungu, moyo uliovunjika na kubondeka, ee Mungu hautaudharau. Dhabihu ya Mungu ama dhabihu za Mungu, maana ni nyingi. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka, ee Mungu hautaudharau. Wengine watakuzuilia ibada yenye gharama itainua wivu, na wengine watakuzuilia. Kuna watu ukiwaambia chenye umepanga kukifanya, na kuambia hapana, hai, usifanye hivyo. Miaka si mingi, lakini imepita 20 sasa. Kanisa letu la Kamai, Kamai ni mbele ya flyover, na hapo tulikuwa na branch hapo. Mzee mmoja akaomba Mungu ng'ombe, ng'ombe tu. Na alipoomba ng'ombe akamwambia iwe ya maziwa na akampatia condition. Lakini ile kitu aliweka ya kutisha ni huyu ng'ombe akizaa mapacha, akizaa ndama naipeleka kanisani. Basi yameapa, yameweka nadhiri mbele za Mungu. Siku ikafika akapata ng'ombe. Siku ikafika ng'ombe akapata mapacha. Mapacha. Sasa akaanza kufanya ile kadaka, inaitwa kadaka kadabura. Kadaka kadabura hizo. Kasema huyu ndio alizaliwa wa kwanza, so huyu ndio wa Mungu, huyu ni wangu. So katika ile sarakasi zake ng'ombe wakawa wakubwa, na ikafika ni wakati wa kupeleka madhabahuni. Akachukua mmoja yule alidhania amezaliwa wa kwanza, na akampeleka ndani ya nyumba ya Mungu. Kurudi nyumbani akakuta wa pili amekufa. Na alipokuwa anateta, mjumbe ukatumanwa, kama ningekuwa wewe ningepeleka zote mbili, maana hiyo ni kizazi ama ni uzao wa kwanza wa hiyo ng'ombe. Hivyo ndivyo ungefanya. So wewe umezuilia mapacha kuzaliwa hapa kwako, na ndiposa hata Mungu amechukua hii ingine, na yenye ilipelekwa kanisani vile vile ikakufa. Maana hii is a jealousy God. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika. Pengine huyo ndugu alienda akaomba mashauri na akashauriwa, akaambiwa hii ndio ya kwanza na ndio unafaa upeleke. Hakuelewa, alitamka na mdomo wake, ng'ombe atakapozaa ndama wa kwanza nitakupatia kanisani. Angewachukua wote wawili apeleke kanisani, lakini maybe alifikiria anaenda kutajirisha mchungaji. Si hivyo. Kuna Mungu ambaye tunaponena anasikia, tunapoahidi ako tayari kugojea chenye umemwahidi kama utatimiza ama hutimizi. Na ndiposa nasema wengine watakuzuilia, hata wewe mwenyewe utajizuia, utaanza kusema hapana, utaanza kubadilisha, useme na ni kama si kusema hivyo, lakini ni hivyo. Luka 7 mstari wa 39. Ninaona mfarisayo huyu Simeoni anasimama kama kikwazo kwa huyu mama, na sio yeye peke yake, kuna wageni wengine walikuwa kwa hiyo nyumba. Luka 7:39. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, kama angekuwa nabii, Angemtambua mwanamke huyu amguzaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Hivyo ndivyo watu wengine wanazuilia wengine kwenda mbele za Mungu. Yaani huyu jamaa Simeoni alidhania ya kwamba yeye ni mtakatifu, lakini yeye mwenyewe alikuwa mfarisayo. Yeye mwenyewe hakuwa anamjua Yesu na alikuwa amepata ka opportunity, lakini kupitia hiyo baraka nyingi zilienda na yule mama. Hata kama alikuwa ameandaa chakula, hata kama alimpatia Yesu chakula, lakini baraka nyingi zilibebwa na yule mama. Saa zingine ni vizuri utakapoanza ama andaa maombi ya kwako, hebu yawe yako na iwe ya kwako. Mwingine anaweza ingia hapo na apokee muujiza. Amen. Na iwe sasa ni kama imehamia kwa huyo, si wewe ambao uligharamika, si wewe ambao uliitana, mwingine tu apokee. Na si vizuri, si vibaya, sisemi tuwe na roho ya wivu, lakini ni vizuri. Huyu Mfarisayo ndiye alikuwa amemwalika Yesu, lakini huyu anasema kama Yesu angekuwa nabii angejua ni nani huyu na ni mtu ana namna gani anayemguzaguza. 4 and 5 Yohana 12 mstari wa 4 na 5. Ninaongea juu ya wale watu huzuia watu wanapoenda kwa Yesu. Yohana 12 mstari wa 4 na 5. Basi Yuda Iskariote, mojawapo ya wale wanafunzi wake, ambaye ndiye atakayemsaliti, akasema, 5, mbona mahamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Mbona? Hiyo ilikuwa ni jambo la kumzuia huyu mama asifunguliwe. Na huyu alikuwa tu njia moja kati ya wale mafarisayo walikuwa wanazuia watu kwenda kwa Yesu. Na hapa ndipo ninasema hivi, usijali wale wanaoongea na wasikuzuilie kumwabudu Mungu wako. Amen. Yeah. Kuna watu huambia watu maneno mengine. Siku hizi amekuwa ni yeye ndio ni kama pastor hiyo kanisa. Na wanaanza kuuliza, kwani wewe ndio pastor wa kanisa hiyo? Yaani watu wanakuonea wivu. Wao hawakuji. Kwa nini wanakuzuia wewe ambao umejitoa? Wengine wamejitoa kwa roho safi, wengine wamejitoa na moyo wao wote, lakini hapa barabarani wanakutana na watu ambao wanaongea mambo ya kukuzuia usimwabudu Mungu. Hata kuingia mahali hapa na kufanya kitu moja ama mbili, hiyo ni ibada tosha mbele za Mungu. Wagalatia 1:10. Maana Wagalatia 1:10. Maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au ninataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Maneno haya yalinenwa na Paulo akiongea na kanisa la Wagalatia. Anawaambia, anawauliza sasa ni wanadamu ama ni Mungu? Bwana asifiwe. Ndugu yetu, dada yetu, sasa ni wanadamu ama ni Mungu utakayemwabudu? Ni wanadamu utawaomba mashauri ama ni Mungu utamuomba mashauri? Unataka kuwapendeza wanadamu ama unataka kumpendeza huyu Mungu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Hivyo ndio Paulo anajibu. Anasema kama mwito wangu ama kuwa hapa Galatia nikiwahubiria, nimekuja kujipendekeza kwenu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Kuabudu kwingine kunabadilisha hatima ya mtu. Inasema hivi, your worship, kuabudu kwako kunaweza badilisha your destiny. Your destiny. Mzee mmoja alipokuwa amelala kitandani na alikuwa anakufa, alikuwa amebakisha siku moja akufe, the other day, siku hiyo inayofuata. Watoto wake walipoenda pale wote, akawasalimia, akiwabariki, akawabariki. Na alipofika kwa mtoto mmoja kati ya wale watoto wake, akamwambia, baba, Hata mimi ninaenda kesho, nafikiri tutaonana. Akamwambia huyo mtoto hapana. Wale wengine alikuwa anawaambia kesho tutaonana, lakini ilipofika kwa huyo alimwambia wewe, kesho hatutaonana tena. Anamuamulisha, na mbona hao wengine mtaonana? Alafu akawaambia, maana njia yako sio njia yetu sisi. Mahali sisi tunaenda sio mahali wewe unaenda. Sisi tunaenda mahali tofauti. So kuabudu kwako, kuabudu kwa huyu mama na kumwagilia Yesu mafuta kulibadilisha hatima yake, kulibadilisha ile njia alikuwa ameifuata, kuabudu tu peke yake. Umefunga Luka 7, mahali tulikuwa tunasoma 48 to 50. Nataka nimalizie hapo sasa. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata anasamehe dhambi? 50. Akamwambia yule mama mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Hatima yake ilibadilika. Japokuwa watu walikuwa wanauliza ni nani huyu aliye na uweza wa kuwasamehe watu dhambi, lakini Yesu alikuwa na uweza. Hata leo Yesu ako na uwezo wa kubadilisha hatima yako, wa kubadilisha aina ya kuabudu kwako. Ibada ya kweli huweka mtu huru, msamaha na anakuwa na amani. Ibada ya kweli, unasikianga ibada ya leo, hakika Mungu ameniweka huru na niko na amani na nimepata msamaha wa dhambi. Warumi 8 mstari wa kwanza inasema hivi: basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale walio katika Kristo Yesu. No condemnation to those who are in Christ Jesus. Hakuna kuhukumiwa kwa wale ambao tuko ndani ya Kristo. Niko na swali. Ni nini chupa yako ya mafuta? Mama ilikuwa ni chupa ya mafuta. Tumesoma the whole story, tumemaliza. Na ninamalizia kwa maswali haya. Chupa yako ni nini ya mafuta? Amen. Usinijibu, usiulize jirani yako, we jiulize ni nini hiyo chupa yako ya mafuta. Huwezi ukapeleka miguuni mwa Yesu hiyo. Wengine chupa yao mafuta ni majivuno, wengine ni ule mwenendo wa kwanza, wengine chupa yao mafuta ni pesa zao, wengine ni mipango yao. Baada ya ibada ya leo niko na mipango. Tuwe na mipango, sikatai, tupange mambo, lakini chupa yako ya mafuta ni nini? Ni mipango yako. Swali la mwisho, uko tayari kuivunja chupa yako ya mahamu? Yule mama aliivunja, na alivunja purposely kwa ajili ya kupenda Kristo na kuangalia mienendo yake. Na yeye aliona dhambi yake hata pasipo kuambiwa, alianza tu kulia na kutokwa na machozi. Warumi 12 mstari wa kwanza inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hivyo ibada yetu yenye maana ni kutoa nini? Mwili. Huu mwili utolewe, huu mwili utumike kwa ile njia nzuri, sio kwa ile njia ingine ya mwanzo, lakini kwa njia iliyo nzuri. Jana tulikuwa na conversation mahali na nikaambiwa na mtu kitu ambao iliweka wasiwasi hata mimi. Venye anakuambia yote ni uongo. Huyu mtu anaweza kuwa na maplani zake, anaweza kujifanya kwa pande hii lakini kwa pande hii. Sasa hiyo ninaongea in Proverbs, ndio msielewe. Lakini ukweli wa mambo ni ajuae roho ya mwanadamu ni Mungu peke yake. Lakini swali langu li leo, uko tayari kuivunja chupa yako ya mafuta? Uko tayari kuvunja chupa yako ya mahamu? Hiyo ndiyo ibada, ndiyo ibada iliyo takatifu na ya kumpendeza Mungu. Takapotoa miili yetu. Mama alitoa nywele zake, nywele zilikuwa katika mwili.
Nywele zilikuwa katika mwili. Kichwa si ni ya mwili. Si nywele ni za kichwa na kichwa ni ya mwili. So alitoa kwanza mwili wake, akatoa na nywele zake. Alitokwa na machozi. Machozi yalitoka wapi? Mbinguni? Kwa macho yake. Kwa hivyo hiyo ibada yote ni mwili wake aliutoa, na baadaye akagharamika kumwabudu Bwana. Bwana na atusaidie. Leo tuvunje hiyo chupa ya mahamu, ndio nyumba yote ijae harufu nzuri. Nyumba zingine hazikaliki, hazina harufu nzuri. Nyumba zingine si za kupendeza, hata kwingine si kwa kupendeza, maana chupa bado haijavunjwa, mahamu bado tumeyafungia. Lakini mama, utakapokuwa evangelist kwa nyumba yako, ndugu, utakapokuwa evangelist kwa nyumba yako, kutajaa mahamu, kutajaa manukato, kutajaa malimali ambaye yenye kupendeza ya harufu nzuri. Biblia inasema na ilipovunjwa, maana iwezi ikawa repaired tena, ikimwagika imemwagika, nyumba yote ikajaa harufu nzuri. Nataka tusimame mbele za Bwana, tumwambie Bwana, leo tuvunje, maana siku nyingi tumeshindwa kujivunja. Tuvunje mwenyewe. Huyu mama alienda kwa kujitakia, alifika pale, roho yake, mwili wake ukavunjwa na ikawa na ibada nzuri mbele za huyu Mungu. Biblia inasema tutoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Leo taka tuombe ili miili yetu, roho zetu, mawazo yetu yakampendeze huyu Mungu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, imani huja baada ya kuisikia neno lako, na neno lako nimelinena mbele za wanao. Mfalme mwema, wewe ndio ujuae kusamehe, ujuae kuokoa ni wewe. Na niko mahala hapa Bwana nikiwa na shukurani mbele zako. Niko mahala hapa Jehova nikiwa nimeufikisha ujumbe wako. Neno hili Bwana si neno langu, wala ujumbe wa leo Bwana si kujituma, ulinituma. Bwana mfalme mwema na Mungu wangu, wanao wamelisikia neno lako, na pasipo wewe na pasipo msaada wako hatuwezi wenyewe kubadilika, bali tunaomba kubadilishwa na wewe, bali tunaomba nyumba hii yako ikajae mahamu, manukato na harufu nzuri. Mungu wangu na Baba yangu, hata nyumba zetu hazina manukato mazuri, nyumba zetu zimekosa harufu nzuri, nyumba zetu zimekuwa kama ile ya Simeoni, alikuwa anawahukumu na kuwashtaki wengine mbele zako Kristo, ila leo mbele zako tumekuja. Tunaomba Bwana ukatuvunje, tunaomba Bwana ukatuvunje. Vunja mafikira zetu, vunja mawazo yetu, ili Bwana tukaweze kudhibitika, ili Bwana tukaweze kufanya yanayokupendeza. Libariki kanisa lako, bariki familia ambazo zimekutana mahala hapa. Bwana, ninaomba ukawasaidie Bwana, na wengine watakayesikia neno hili. Bwana, endelea kuvunja mioyo yao kama ya yule mama alikuwa mwenye dhambi na hatimaye akasamehewa dhambi zake zote. Leo Bwana tumechoka, leo Bwana tuna ungumu, leo Bwana tumegumisha mioyo yetu, ila Bwana tunaomba ukatuvunje mara tena, ili Bwana tukae manukato mazuri, ili Bwana nyumba tutakapoingia mahamu ya manukato haya yakasikike. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Bwana wa majeshi akawabariki, akawatende mema.